Siku ya Jumatano nishike bibi yangu mkono, niingie ndege, niende Amerikani kuzurura huko, niende nikazurure huko, si ndio? Kakae kae na wazungu na Waafrika, nikae huko na nitakaa kwa muda. Kwa hivyo mchunge nyumbani, I'll stay for a while, na iko sababu, iko mambo mimi napanga panga, haiwezi pangiwa hapa. Irenda weruta rĩngĩ neguo weruta rĩkĩ weruta rĩkĩ. Nikiwa hapa iko influence mingi. Kaguchi aniambia hii, Methu nasema hii, huyu huyu ananivuruta huko nini. Nataka to make some decisions without undue influence kwa ile watu ninatembea na hawa, so that I make the right decision. So naenda huko nikae na nitakaa, mchunge nyumbani, lakini kukiumana mnipigie simu nirudi, lakini nitakaa, mchunge boma. Mtachunga boma? Mtachunga boma? Chunge boma vizuri.
Rigathi Gachagua talked about his trip to the USA and said that he's going there due to the peace of mind and talked to the people and told them, "I want to make some decisions without undue influence." Gachagua announces an extended trip to the US starting on Wednesday, 26th of August. And there are some people who came in the comment section, like Kings commented and said, "Is there a possibility Gachagua and Ruto to work together? Of course, no way. Ruto is doing to USA in September as well as Gachagua. Why do you think this is so?" Then there is Captain who commented and said, "Remember Moses Kuria already said something about this trip." Then there is Konkara who commented and said, "Moses Kuria said something about the trip. We wait."